Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa kwenye msiba wa ndugu yetu. Lakini nianze kwa kuwapa pole ndugu wa marehemu ndugu yetu Medi ambaye amepita kwenye vyama vingi vya siasa kama kiongozi, lakini amekuwa kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakati huu ambao umetukutanisha hapa. Lakini kipekee niwape pole sana mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na viongozi wote kwa msiba huu mzito ambao wameupata. Ndugu zangu, ni utamaduni wa kawaida Afrika, mkipatwa na msiba huwa mnakutana kuja kuwaliwaza wenzenu. Lakini tukio lililotukutanisha hapa ni la ndugu yetu ambaye uhai wake umedhulumiwa, ameuawa. Tukio la namna hii linazusha hofu juu ya usalama wetu, lakini maswali ya kwa nini ndugu yetu huyo ameuawa. Hivyo katika msiba huu, ukiondoa huzuni ya kwamba tumepoteza ndugu yetu, na sisi sote tunafahamu kwamba tutarejea mbele ya haki siku yetu ikifika, lakini tuna swali la usalama wetu ambalo tumekuwa tukijiuliza. Nichukue fursa hii kusema mambo mawili. La kwanza, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa, na ndugu yetu huyu ameuawa kwa sababu jeshi la polisi limeshindwa kulinda usalama wa raia. Kumekuwa na matukio mengi ya mauaji na utekaji ambayo yamekuwa yakiripotiwa katika siku za karibuni, na tumekuwa tukitoa wito mara nyingi kwamba ni muhimu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, lakini viongozi wetu ambao mmebeba dhamana ya kuvisimamia, muvikumbushe wajibu huo na kuvisimamia ili vitimize wajibu wake. Ni bahati mbaya kwamba tangu matukio haya yametokea na mpaka tukio hili la leo, bado mambo haya yamekuwa yakiendelea bila kupata majibu ambayo yanatoa matumaini juu ya usalama wetu. Kwa hiyo kwenye kikao hiki ni muhimu sana kwa sababu Mheshimiwa Waziri umekuja, na mimi niunge mkono alichosema ndugu yangu Lema. Wakati mimi nilikuwa naangalia kwenye mtandao na kuja, nikasema sisi tulishatoaga wito kwamba Mheshimiwa Waziri angechukua hatua ya kujiuzuru tangu matukio haya yalipotokea. Lakini jana tumesikia kauli ya Mheshimiwa Rais baada ya tukio la nyuma la Sativa, ambapo Mheshimiwa Rais mwenyewe alitoa fedha ili kuchangia mtu ambaye alitekwa, lakini katika maelezo yake ya awali alionyesha kwamba alifika kituo cha polisi kabla ya kwenda kutupwa kwenye msitu kule Katavi. Kwa ni muhimu sana, tumetoa wito kuwa Mheshimiwa Rais aunde tume ya kijaji, tume ambayo itachunguza masuala haya, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuamini tena kama vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaweza kuchunguza na vikatoa majawabu sahihi katikati ya tuhuma dhidi yake. Mwisho niwashukuruni ndugu zangu wote mlioko hapa, na tuendelee kuwapa pole wafiwa na tushiriki katika jambo hili kwa umoja wetu wa kitaifa, lakini kusimama kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba ustawi wa taifa letu hili unakuwa ni wajibu wetu sote kama wananchi na raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.